Ripoti iliyowasilishwa na idara ya watoto nchini inaonyesha kuwa watoto wa kiume wako katika hatari zaidi ya kudhulumiwa bila kujulikana kutokana na taasubi za kijamii ambapo mtoto mvulana hushauriwa kubana hisia zake. Kama anavyotueleza Raquel Muigai, baadhi ya wavulana waliodhulumiwa wanabeba machungu na chuki moyoni kwa kukosa namna ya kueleza waliopitia.
Eneo la Mathare hapa jijini Nairobi limeficha siri, mengi yakiwa ni matukio na machozi ya vijana wengi waliodhulumiwa.
Kama hali sasa, mimi nikaona kabla tukae na yeye aniumize bure, ndio aliniambia hata atanigonga aniue. Nimefika mahali sasa mimi nikaona acha nimuondokee, niende nikakae na shosho. Nikipata fare naweza enda.
Akiwa na umri wa miaka 14 pekee, Brian ambalo ni jina tumempa, hajaweza kuelewa fika mapenzi kutoka kwa baba mzazi, uhusiano wao ukiwa ni kama maadui wawili wapiganao.
Ni hizo hasira nakuwa nazo wakiongea na mama, asiwa nakuja kuzilipishia kwangu.
Vita ambavyo Brian anasema hajaelewa vimetokea wapi haswa, kwani babake mzazi hana uraibu wowote wa pombe au dawa za kulevya.
Tukikaa chini tuongee mambo, nikaa kuwa nataka kuisikia. Nilifanya nikasikia vibaya juu jumia ni alikuwa ananiita anikalisha chini aniuliza sasa hapa na hapa unataka tufanye nini? Mimi namwambia tufanye hivi na hivi. Alafu sasa yeye akikaa anatoka tu anaenda.
Maisha yake Brian ni kama toni kwenye bahari, kwenye maisha ya wavulana kama yeye ambao wamedhulumiwa. Idara ya huduma za watoto humu nchini inasema kuwa mtoto mmoja kati ya watoto wawili nchini hupitia aina moja au nyingine ya dhulma, kupigwa au kuumizwa mwili zikiwa ndio dhulma ambazo zinaongoza humu nchini, haswa miongoni mwa watoto wavulana ikilinganishwa na watoto wasichana.
There's so many cases that are lying within our households because no one wants to speak about. One, because of the taboo. It's a taboo to come out and say this is exactly what happened to my boy child as compared to what happened to my girl child. Secondly is also, just as I just told you, the setup or the way we are meant to believe that when this happens to a boy, you're not supposed to cry, yet you're suffering.
Hilo likionekana fika na kisa cha kijana huyu ambaye tutamwita Joshua mwenye umri wa miaka 15 na ambaye ana matatizo ya akili. Joshua alidhulumiwa kimapenzi na jamaa ambaye anajulikana katika eneo hilo na ambaye alimfahamu pia.
Na hata hakutuambia, aliambia tu beste yake. Huyo beste mwenye ananyoa hapo tu hapo juu ndo tukajua.
Kunyamaza kwake Joshua ukimkosesha nafasi ya haki kutendeka au hatua yoyote kuchukuliwa, hilo likimbadilisha sana kimaisha.
Akili yake sio ule alikuwa nini, alikuwa anasikia kitambo akinini. Hata akikuwa amesimama hapa tu muite hata sikia, lakini kitambo alikuwa anasikia.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, nyingi ya dhuluma hizi hutekelezwa sana na wazazi, wale wanaowachunga au kuwalinda watoto hawa au pia jamaa zao. Na hata licha ya maafisa wa watoto kutaka kuwashughulikia, changamoto zingali zipo kwa sababu ya jinsi jamii inavyowashughulikia wavulana au wanaume kwa jumla.
We are going to have a generation of so many women empowered, and so what about the men?
Hata nikipata nafasi tukae naye chini, yeye atataka tukae.
Makovu yaliyosalia miongoni mwa watoto hawa ni kama kupe mnyonya damu, makovu ambayo yamefanya maisha kuwa magumu wasione cha muhimu. Lakini iwapo dhulma dhidi ya watoto itakuja kufikia kikomo, itachukua zaidi ya sheria na mikakati, jamii ikijutika jukumu la kuzingatia haki za watoto hawa. Raquel Muigai, runinga ya Citizen, katika eneo la Mathare, kaunti ya Nairobi.